Sawa mzee.
Haya.
Mzee uchawi.
Sema na wewe una maharaka mno, si ubaki tu.
Jamani Chiza, Chiza na mwai huyu boya jamani. Hata hivyo nimeenjoy Chiza, naomba tu niache niwahi.
Yaani mimi nilikuwa natamani kama ingewezekana tungeshinda. Yaani unajua bado, yaani bado vitu vinataka
Chiza, usiku kucha umekesha unaichapa. Uchoki jamani baby.
ujue.
Acha jamani Chiza, niende kwa huyu mboya ni mwai jamani. Unajua tena.
Mtoto utakuja kuniua. Ah! Afanya hivyo. Se.
Mke wangu,
Mume wangu.
ulikuwa wapi tangu jana nakutafuta? Hii tabia imeanza lini mke wangu ya kulala nje? Unajua si viongozi, hususan mimi mwenyekiti, tunakaa na hofu sana na wake zetu. Sasa angalia, tangu jana mpaka nimetuma sungusungu, nimetuma watu gani kutafuta kwa eneo hili. Hebu tufikie hatua mke wangu, na ujirekebishe. Mambo gani hayo unanifanyia? Sasa wewe ulikuwa sehemu gani?
Mume wangu, mama alinipigia simu. Nikawa nimeenda kwa mama. Sasa nilipotaka kurudi usiku ukawa umeingia. Nikaona tu ni bora nirudi nilale kwa nibaki kwa mama nilale. Maana niona kuja njiani peke yangu, vibaka sasa hivi ni wengi. Kuja nikakutana na vibaka huko wakanibakua, wewe mwenyewe hata hujui. Nikaona tu bora nilale wapi kwa mama.
Sasa ungetoa taarifa. Unajua taarifa ni nzuri sana.
Mume wangu, mama amepiga simu ghafla. Nilipofika kazi zikawa nyingi, kuja kutahamaki usiku ukawa umeingia sana. Nikawa nimeshindwa kurudi. Kama unavyojua mume wangu, kutembea usiku mtoto wa kike naweza nikabakwa bure. Ilibidi tu nilale huko huko kwa mama.
Haya basi sawa.
Haya.
Oya we, haya
Dingy made this.
haya, Mzee Mwakatobe.
Mzee wangu,
Ndiyo.
nimekuja kuangalia hali ya kijana wetu.
Huyu si kijana tena, bali ni kuku. Sema umekuja kumwangalia kuku wako. Huyu sasa hivi hayupo kabisa kwenye kundi la binadamu. Huyu ni kuku tena mtetea. Hapo alipo ni mama mzazi, amelolia mayai yake, anasubiri kutotoa tu.
Ah, maskini kijana wa watu. Mzee wangu, naomba umsaidie huyo kijana, anateseka. Mtoe kwenye hiyo hali mzee wangu. Anateseka huyo kijana mzee.
Usijali, endapo akishatotoa atarudi kwenye hali yake. Usijali kijana wangu.
Sasa mzee, samahani lakini kuna swala kidogo linanitatiza, nilikuwa naomba nikwambie, ila nisamehe.
Ni swala gani hilo?
Kama umeweza kumgeuza kuku huyu bwana, naona hata mambo yangu unaweza ukanisaidia.
Mambo? Mambo gani tena?
Mimi bwana na matatizo na familia, hususan mke wangu. Tangu jana Mke wangu kalala nje, hajarudi nyumbani. Alipokuja kaja asubuhi. Alipofika asubuhi nikamuuliza ulikuwa wapi jana? Mke wangu hajalala nyumbani, amekuja asubuhi. Nahisi kabisa atakuwa ananisaliti. Naomba unisaidie hilo swala. Nampenda sana mke wangu, siwezi kukaa mbali na familia yangu.
Aha, kwa hilo nitakusaidia na nitafanya jambo. Dada, dada, samahani, nakuomba mara moja. Dada yangu kipenzi, kuna jambo nahitaji kulifanya hapa. Nilikuwa naomba uniletee chungu pamoja na udi na kiberiti tafadhali.
Kuna nini tena kaka?
Hakuna tatizo. Nataka nimtizamie huyu tatizo lake ili tujue nini kinaendelea juu ya yeye na mkewe.
Sawa.
Haya, niwekee chini hicho chungu tafadhali. Mpatie hudi pamoja na kiberiti. Umeuona huu hudi? Kamata huu hudi, shika na hichi kiberiti. Sasa hapa ukiwasha huo hudi, nitapandisha majini. Hayo majini ndiyo yatasema kila kitu kuhusu mkeo. Sawa?
Sawa.
Haya. Ai, washa washa, nina majini yamejaa kwenye kichwa. Nina majini mengi sana. Washa udi. Washa washa, nina majini yamejaa kwenye kichwa. Washa washa, nipandishe majini. Washa washa, nipandishe majini yalojaa kwenye kichwa. Washa washa, washa washa, nina stresi zimejaa kwenye kichwa. Washa washa, nipandishe majini yalojaa kwenye kichwa. Haya, nizungushie kichwani. Hey, washa washa, hey, hey, hey,
Ndiyo, nimewasikia habari zenu.
Salama salama.
Salama, habari za ujinini?
Huko ujinini habari ni nzuri. Nimetoka ujinini, nimekuja kusikiliza tatizo lako. Wewe una tatizo, mke wako sio mtu mzuri, mkeo anakusaliti. Huyu ndo mkeo anakusaliti, huyo hapo,
Mke wangu. Ah, alafu huyu kijana namfahamu huyu. Huyu kijana ni wa mtaani hapa hapa.
huyo ndo anatembea na mkeo,
Huyu kijana hata mimi namfahamu. Mungu wangu, vijana wa siku hizi. Si kijana amekuwa juzi tu huyu.
Huyu dogo ni wa mtaani kwetu hapa hapa mzee wangu.
huyu ndiye anayekusaliti, anampa uno la sogojo mkeo, anampelekea moto mkeo.
Huyu dogo. Acha niende mzee wangu.
Tulia kijana, huu mchezo hauhitaji hasira, na mimi sijaja kwa ubaya. Unachotakiwa wewe hapa ni kwenda kuwaonya. Mkanye mkeo pamoja na huyo kijana, mkanye, kila mmoja umkanye kwa muda wake. Baada ya hapo watajirekebisha, na asipojirekebisha njoo uniambie.
Sawa sawa.
Kitawakuta kitu, kitawakuta kitu. Sawa? Nenda kawaonye.
Naomba udi wangu pamoja na kiberiti. Nenda ukawaonye.
Haya.
Hakikisha usifanye fujo ya aina yoyote. Waonye kwanza, wakirudia njoo, kitawakuta kitu.
Sawa sawa mzee wangu. Sawa.
Haya.
Haya, mimi narudi ujinini, dada yangu, narudi ujinini jamani, narudi ujinini.
Asante. Asante Kiti.
Ai, ai.
Asante Kiti. Pole sana kaka.
Asante. Shughuli ilikuwa nzito sana dada.
Sana.
Sijapandisha majini siku nyingi sana. Haya, nirudishie vifaa vyangu. Naenda kavihifadhi pale pale kwenye mkoba wangu.
Sawa kaka. Sawa.
Unajua Leina, mke wangu, mimi na wewe tumeishi kwa muda mrefu sana na tunapendana sana, ila mke wangu, yaani mimi nahisia kabisa kwamba unanisaliti na sijui kwa nini unaifanyia hivyo. Kwa nini unaifanyia hivyo mke wangu?
Mume wangu, unahisi nini mimi nimekusaliti? Mume wangu, mbona mimi bado nakupenda? Usiamini mimi nimekusaliti jamani, mume wangu. Mimi bado nakupenda. Mimi nikusaliti mume wangu? Hapana mume wangu, siwezi nikakusaliti. Mimi bado nakupenda. Sawa, wewe ni wangu milele. Haitatokea hata siku moja nikakusaliti. Nakupenda mume wangu.
Mke wangu, hivi ni kitu gani ambacho unakikosa kwangu? Kila kitu nakupatia. Leo hii kweli kabisa unaamua kunisaliti. Kwa nini unanifanyia hivyo mke wangu? Mke wangu, unaniletea sifa gani hapa mtaani nikiwa kama mwenyekiti?
Amini nakupenda. Au umeshaanza kusikiliza maneno ya watu huko nje?
Kama ni maneno kweli yanatoka moyoni mwako na unaongea, mimi nakuamini na ndio maana nikakuoa mke wangu, kwa sababu nakupenda. Nakuamini, sina jinsi kwamba labda nitahisia nini, ila kama ni maneno yako, kama kweli unalifanya hilo swala, Mungu yupo. Mimi namwachia Mungu wangu. Mke wangu, kama unalifanya hilo swala, naomba uliache. Hapa ni duniani, majibu waga yako duniani hapa hapa. Basi mimi namwachia Mungu.
Mume wangu, sasa mbona unanihisi mimi nakusaliti mume wangu? Mimi na wewe bado tunapendana, si ndio?
Ndiyo, na mimi nakupenda pia.
Mimi nakuomba tuendelee tu kupendana, upendo wetu udumu milele. Si ndio mume wangu?
Haya, sawa.
MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe.
Kijana, nimekusimamisha hapa si kwa ubaya. Nadhani unafahamu mimi ni nani. Kijana, kwa nini unafanya mambo ambayo jamii haiwapendezi?
Mambo gani tena mwenyekiti?
Hivi wewe ni wa kutembea na mke wangu?
Mimi nitembee na mke wako wewe?
Sasa naomba unisikilize. Kumbuka, mke wa mtu ni sumu.
Na kuheshimu sana, wewe ni mwenyekiti wetu hapa mtaani. Naanzaje kwanza kufanya ujinga kama huo?
Sijaja kwa ubaya, ila nakuonya, acha kutembea na mke wangu.
MZEE MWAKATOBE, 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 MZEE MWAKATOBE. Visa vituko purukushani kwa MZEE MWAKATOBE, ana wema ana utani. Huyu MZEE MWAKATOBE ana wajukuu wawili, mmoja anapenda uchawi kulogana na wala hafanyi siri,
Ina maana hawa pamoja na kuwaonya, lakini hawajanisikia. Pia hawa basi, hawa basi, dawa yao iko jikoni. Hawa dawa yao naipika iko jikoni. Hawa dawa yao iko jikoni. Mzee wangu,
Ndiyo.
wale watu nimewafuma tena, pamoja na kuniambia niwaonye, nimewaonya lakini hawasikii mzee wangu. Hivi hapa unavyoniona nimewakuta chini ya mti, wako mwembeni wamekumbatiana. Mzee wangu nisaidie, mzee wangu, mke wangu nampenda, naonewa mzee wangu, naonewa mzee wangu, na wewe upo.
Ina maana licha ya kuwaonya wamerudia tena? Ah, hao sio watu wazuri. Sasa inabidi nikusaidie. Ngoja nifanye jambo. Umemwona huyu?
Sawa, namuona,
Huyu ndiyo mkeo. Kamata. Na huyu hapa ndiyo huyo anayekusaliti. Kamata. Haya, gusanisha. Gusanisha asi na chanya. Gusanisha chanya na chanya. Gusanisha. Mama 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 mama. Umeiona hii kamba?
naiona.
Haya, ifunge hapa. Funga huku unanuia. Ongea vyote unavyovitaka. Nuia kimoyomoyo. Umekwisha maliza?
Nimemaliza mzee wangu, nimemaliza.
Umemaliza? Lete. Bwana mwenyekiti, hapa umemaliza.
Sawa
Kuwa na amani. Unaweza ukaenda.
sawa mzee wangu, nisaidie mzee.
Sikilizia milio.
Sawa,
Habari wanayo.
haya, sawa.
Kila kitu kitakuwa sawa ndugu mwenyekiti, usijali.
Tashukuru, tashukuru kwa hilo.
Sikilizia milio.
Sawa.
Enyi wasaliti, mkome kufanya usaliti wenu. Kiwakute kitu huko mliko. Endapo mkiendelea kufanya usaliti, kiwakute kitu.
wala hafanyi siri.
Visa manyanyaso tukuoneana, mimbari kataa.